Vipi mdada?
Safi.
Karibuni.
Asante. Mi naomba Savana baridi.
Na wewe dada?
Pia na mimi natumia hiyo hiyo.
Sawa.
Samani. Hivi hatuwezi tukaagizia na hao wenzetu?
Mi nakumbuka walikuwa wanakunywa, kuna kitu walikuwa wanakunywa siku ile ni Heineken.
Kama leo hatapenda kutumia kinywaji hicho.
Tutawabadilishia dada.
Sawa, inawezekana.
Basi naomba tuletee na Heineken hivyo hivyo.
Tuletee na Heineken mbili.
Sawa.
Ehe, vipi tu au tumeweka sana?
Bana.
Kidogo eti.
Mbona naona kama mmekaa kinyonge, hata vinywaji hamna na nini? Si mngeagiza muendelee kunywa, si tukifika tuna nani, tuna clear au?
Hapana. Tupo.
Kweli sasa vipi? Mbona naona kama mmekaa kinyonge afu hata hamna hata vinywaji na nini?
Na tumeagiza.
Mmeagiza?
Tumeagizia na nyie.
Mmetuagizia nini sasa? Nyinyi mnajua sisi tunakunywa nini?
Karibuni.
Lulu. Imekuwaje tena? Mbona kama umerudi tena huko?
Beka. Ina maana umeamua kuja kunionyesha, umeamua kuja na wanawake wengine hapa.
Wale sio wanawake zangu. Alafu pia
Mbona imekuwa mapema sana Beka? Mbona umewahi kufanya haya?
sikia. Mimi baada ya kuona vile, baada ya kuona kile ambacho nilikiona, mimi niliamua kuanzisha maisha yangu mengine. Lakini pia hao sio wanawake zangu. Mimi hapo tumetoka tu kama mtoko. Au mimi ni marafiki zangu tu.
Beka.
Lakini mimi huku nishakutoa tayari, ulitoka huko, umeshatoka, umeanza maisha mengine. Kwa nini tena umeamua kurudi tena huku?
Beka mpenzi wangu.
Usiniite mpenzi bwana. Hayo mambo mimi huko ninajua nishatoka tayari. Baada ya kuona ile tukio mimi nishatoka tayari. Wewe ulishaamua kuwa na yule mshikaji ambaye nilikukuta naye, uliamua na yeye ndio maisha ambayo ulikuwa umeyachagua. Mimi niliamini kwamba kweli wewe huwezi kubadilika. Lakini sio kesi, kwa sababu haya ndio maisha ambayo wewe uliamua kuchagua na ndio umeamua kuishi hivi. Sawa?
Beka.
Sawa.
Beka.
Sikia, nisikilize. Nimekuja na marafiki zangu, sitaki kuwaboa. Sitaki kuwaboa marafiki zangu. Kwa hiyo naomba uniache. Haya wewe ndio maisha ambayo ulichagua, uliamua kuyachagua. Kwa hiyo sawa. Mimi naondoka. Mama kutuagizia vinywaji maana mtu kama sisi tulewe kama alivyokuwa amelewa mdogo wako siku zile. Tokea tufanye si vituko humu.
Mimi?
Simu yako nilipokea nimeona kama ilikuwa ina uzito kidogo.
Yeah.
Tumewaalika hapa ili awaombe msamaha pia kwa alichokifanya siku ile.
Ah, usijali, usijali. Mbona siku ile issue iliisha? Mimi nishakusamehe, mimi najua ulikuwa umelewa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja eti ya ku ni please sana na nini. So unajua tena mambo ya pombe. Tukishakuaga tukikutana kwenye gambe na nini. Hivyo lolote linaweza likatokea, lakini kila mimi naamini kitu kimoja, kila ambacho huwa kinatokea kinakuwaga kina sababu. Uongo bro?
Hilo ni kweli mdogo wangu.
Yeah, pengine inaweza kuwa ilikuwa ni sababu ya sisi kukutana tena hapa leo. Kwa hiyo fresh. Tunywe tufurahie, tunywe. Yeah, usijali.
Mwambie mdogo wako bwana.
Usijali, nimekuja na blaza hapa, kwa hiyo usijali, kila kitu kilishaisha.
Mapenzi yasimuumize sana. Ile siku niliona hadi nikamuonea huruma.
Inatokea. Inatokea.
Ah, mapenzi ya mama. Unasema nini? Unaitwa nani jina?
Selina.
Naitwa Selina. Okay, naitwa Alex.
Shukuru kukufahamu.
Ukipenda niite baba mzazi.
Mambo yako ushaanza. Tumealikwa tu hapa tayari ushaanza vitu vyako.
Ila binafsi hapana. Itakuwa ni vibaya nikipata namba yako ya simu?
Nitakupa baada ya hapa.
Hata sio mbaya.
Na kwa hiyo ndio hivyo.
Kwani leo tutakuwa pamoja au? Tutakuwa pamoja eti?